Mtazamaji wa Simamia TV, naitwa Anko G. Na nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Leo tupo katika mji wa Katoro ambao unapatikana katika mkoa huu wa Geita, lakini tukaona tuingie mtaani tuweze kufanya tiririka na watu wa hapa Katoro. Na kwa kuanza kabisa tumeanza na watu ambao wanajihusisha na masuala mazima ya utengenezaji wa magari pamoja na vifaa vya magari. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Arnold Schwarzenegger.
Hilo jina la utani au jina lako kabisa la kuzaliwa?
Na wazazi.
Okay, tuko hapa Katoro kwenu na hii ni Tiririka imekutembelea hapa dukani. Labda tuambie bidhaa ambazo zinapatikana dukani kwako hapa ni bidhaa gani hasa?
Bidhaa inayopatikana hapa kuna hydraulic, kuna aradite, kuna oil, kuna filter, kuna brake fluid, kuna oil seal, kuna belt used, kuna rejeta, kuna feni, vitu vingi tu vya used na vitu vipya vipya vinapatikana.
Kwa hiyo unauza vyote vilivyotumika na ambavyo ni vipya kabisa. Pengine una muda gani kwenye biashara hii?
Hii biashara nina kama mwaka mmoja.
Changamoto ambazo unapitia kwenye uuzaji wa spare.
Changamoto zinazotokea hapa, yani kuna mwingine anaweza kuja, kwa mfano kama hii brake fluid naiuza shilingi 5,000, ila yeye anakuambia na shilingi 4,000. Hiyo ndio changamoto. Tunakuja kwenye filter hii ni shilingi 5,000, ila yeye anakuambia umuuzie shilingi 3,000. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo.
Na pengine labda sasa mafanikio ambayo umepata kupitia uuzaji wa spare
Mafanikio yapo.
kama yapi? Sasa tuambie, na sisi inawezekana tukashawishika
Ndio kama hivi, si ndio kama hivi naendeleza kamtaji kanaendelea kukua, kwa sababu nimeanza na nani na hydraulic 5, oil moja, mwisho wa siku oil ziko 3, hydraulic ziko 10, brake fluid nimeanza na 5, ziko kama 20, ndio hivyo.
Pengine sasa nimeona pia umeshikilia spana. Ni muuzaji wa spana, ni fundi pia?
Mimi ni muuzaji wa spare na ni fundi.
Kuna mtu ambaye anaweza kaa anakutazama sasa hivi na anahitaji mawasiliano na wewe, labda pengine umtumie spare akiwa mbali, au anahitaji huduma pia ya ufundi, anaweza akakupataje?
Inawezekana.
Anakupataje?
Mawasiliano yangu ni 07 52 64 83 50.
Unaweza ukairudia tena?
07 52 64 83 50.
Na mtu ambaye anahitaji kufika dukani kabisa hapa sana pajuaje akifika hapa kwenye mji wa Katoro?
Yaani mtu anayehitaji kufika hapa, yaani yeye akishafika Katoro Pharmacy, barabara ya kwenda mahakama ya mwanzo ya mahakama ya Katoro, barabara ya vumbi, yaani ni kama yaani kutoka barabara ya rami na hapa garage ni kama dakika 2 tu.
Anakuwa amefika.
Mkono wa kushoto kama unaelekea mahakamani, mkono wa kulia sorry.
Sasa kwa sababu tumeshazungumza kuhusiana na bidhaa, nadhani tutaelekea kwenye swala zima la ufundi, napo tuone kweli uliotuambia yaliyomo yamo.
Yamo ndio.
Kwanza kitu gani ambacho unatengeneza? Kwa sababu naona umefungua bonnet, afu mwisho wa siku naona uko na spana unafunga funga unafungua na vitu kama hivyo. Tatizo gani na inalo gari hii?
Gari ni tatizo la injini. Kwa tumefungua injini, kwa hapa ndo tunajaribu kurudishia, mwisho wa siku tunakuja kuliwasha, gari inakuwa fresh,
Gari hili kuja hapa ikiwa inasukuma kabisa au inatembea?
inatembea.
Na pengine hapa inaweza kuchukua siku ngapi kwa tatizo kama hili kuhakikisha kwamba gari inarudi barabara?
Siku 2 tu inakuwa iko tayari.
Kwa siku mbili mtu akileta gari hapa chapo.
Chapu chapu.
Pengine sasa shughuli kama hizi ambazo unazifanya zinawezaje kukuendeshea maisha yako kwa ujumla na maisha ya familia? Naamini pia una familia.
Familia ndio ninayo.
Unaendeshaje maisha kupitia kazi hii?
Kama hivyo unavyoona.
Unataka kuniambia kwamba shughuli zako zote za majukumu ya kifamilia kwa sababu ya kazi hii?
Ndio.
Tunaona vijana wengi sana wanakimbia kazi kama hizo, wanasema bwana, kazi hizi unachafuka, kazi hizi hazina hela. Unawaambia nini watu kama hao?
Hao wapambane kama sisi tunavyopambana.
Lakini hawataki sasa kazi kama hizi.
Hao sasa hao sijui tutawasaidieje sasa kama hawataki.
Na pengine kwenye kazi hii unaweza ukawa unafikiria pengine mtoto wako naye aje kufanya kazi kama hii.
Mwanangu, ndio napenda kwa sababu ndo kazi ambayo imenisaidia mpaka nikapata familia. Unaona, nimejenga nyumba kwa kazi hii.
Kazi hii.
Kazi hii.
Kwa hiyo kuna mtoto hata mmoja ambaye labda kwenye watoto wako anapenda ufundi?
Bado wanasoma, wako shule.
Hakuna labda ambaye ameshaanza kuonesha dalili akiwa likizo nini?
Bado bado bado.
Pengine sasa hebu tuambie ni changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye kazi hii?
Hizi yani changamoto ya hizi kazi, unaweza ukakutana na mteja ambaye sio mwelewa, unamwambia bana, gari yako ina tatizo hili na hili. Hapo ndo changamoto huwa inatokea.
Mimi natokea Ngara. Sisi Simamia TV tunapatikana Ngara, mkoa wa Kagera, na tumekuja hapa kuona tofauti kidogo ya mafundi ambao wapo kwetu Kagera na mafundi ambao wapo hapa. Na toka nimefika hapa nimeona mnavyofanya huduma. Kuna kitu ambacho nimeona cha tofauti. Kwanza swala zima la bei, nimeona mna bei at least ambazo ni rafiki, lakini pia nimeona hapa Katoro upatikanaji wa spare na gharama zake ni nafuu kidogo ukilinganisha na kule kwetu Kagera. Pengine sasa wateja mnaowapata hapa ni wateja wa hapa Katoro peke yake ama kuna wanaotoka mikoa mingine na kuja hapa?
Ndiyo, kuna wateja wapo hapa, wengine ni wa kutoka nje ya Katoro, kwa sababu sisi tunafahamika sana na kazi yetu sio ya kubipu, ni kazi nzuri sana na tunafanya kazi kwa kujiamini.
Na pengine wewe huu unafanya kazi kwa hapa gereji peke yake ama mtu akipata labda tatizo akiwa barabarani anatembea anaweza kukupigia simu na ukaenda?
Naenda popote pale nitakapopigiwa simu kwamba bana kuna kazi sehemu fulani, nachukua spana zangu na kusanya, naenda. Hata kama ni Ngara nakuja tu.
Na sasa hata Ngara unakuja, unamwambia nini mtazamaji wa Simamia TV ama anakutazama wakati huu?
Mtazamaji namwambia, namkaribisha sana. Afu pia hapa tuna fani mbalimbali, kuna mafunzo ya udereva, kompyuta, vyote vinapatikana hapa.
Nataka kuniambia pia hata mtu akihitaji kupima gari lake kwamba lina tatizo gani mnapima
Tunapima kwa kutumia mashine
kama Ulaya?
kama Ulaya,
Bwana, imetisha sana.
haina no.
Naona pia uko na vijana wengine hapa, naweza nikapiga nao hata story mbili tatu. Mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Jonas.
Na umri gani? Hebu iangalie kamera kwanza hapa, anayetazama Tiririka kuona. Una umri gani?
Miaka 22
Una muda gani hapa gereji?
na miaka 2.
Sasa hivi ili ufanye kazi lazima uwe na fundi mkuu au mwenyewe tu ukiachiwa kazi unapiga kama kawaida?
Nikiachiwa kazi napiga kama kawaida.
Ushakuwa fundi sasa. Na pengine ni kitu gani ambacho kilikuvutia kuingia kwenye kazi hii?
Kwenye kazi hii nilikuwa tangia zamani na tangia niko shule nilikuwa naipenda sana hii kazi.
Na pengine kazi hii sasa tangu umeanza kuifanya, kwa sababu umeanza kujifunza na tayari umesema wewe ni fundi, imekubadilishia kitu gani kwenye maisha yako?
Na sasa hivi imenibadilishia, nimeshaanza kupata, napata hela, matumizi yangu najitegemea mimi mwenyewe. Mambo kama hayo.
Kuna vijana kama wewe ambao siku hizi yani wanashinda mtandaoni, hawataki kufanya kazi kama hizi, wanasema ni kazi ngumu, wanataka kazi za kutumia kalamu peke yake. Una kitu gani cha kuambia?
Nawaambieni wajitahidi wapambane, ufundi najifunza mambo mengi. Humo humo kwenye ufundi unaweza ukajifunza hata udereva, unaweza ukatoka hapo ukapata sehemu kazi nyingine. Na washauri wa karibuni sana Katoro.
Na maneno gani ya kumalizia kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu?
Mtazamaji namkaribisheni Katoro hapa gereji kwetu. Kila mafunzo yapo hapa, uchomeleaji, unyoshaji, kupiga rangi. Nawaambia karibuni sana.
Kwa maana yake mtu akija hapa kila service mnafanya nyinyi.
Tunafanya kila kitu.
Kwa maana kwamba mna kila fundi ambaye anakava kwenye sekta hii. Shukrani sana.
Asante.
Niko na bwana mdogo mwingine hapa. Mambo vipi?
Shwari.
Naitwa nani?
Metusela.
Tiririka leo imekutembelea Metusela hapa Katoro. Kwa nini uko hapa garage?
Natafuta kipato.
Tafuta kipato.
Ndio.
Wewe ni fundi au unajifunza ufundi?
Najifunza ufundi.
Una muda gani ukiwa unajifunza ufundi?
Na mwaka.
Una mwaka. Unaona pengine kuna mwanga ambao unaona hivi karibuni unaanza kupiga maokoto ya kutosha kama fundi.
Ndio.
Kwa nini umeamua ufundi? Kuchagua ufundi?
Nimeamua tu.
Kuna kitu ambacho labda kilikushawishi au kuna mtu ambaye alikushauri
Amna, nilijishauri mwenyewe.
ukaona kabisa kwamba ukija huku unapiga maokoto?
Ndio.
Kuna changamoto ambazo unazipata wewe kama mwanafunzi?
Changamoto bado sijaanza kupata.
Na katika kujifunza kwako kuna kitu labda ambacho uliwahi kukipoteza au pengine ukakifanya vibaya, mwisho wa siku Ukajutia hata kujaribu kufanya kitu hicho?
Ndio.
Kitu gani ulikutana nacho?
Na kuna vitu kupotea, usahaulifu.
Kwa hiyo ulipokutana na hiyo sasa ilikukatisha tamaa pengine kuendelea na ufundi?
Ndio, ilinikatisha tamaa.
Sasa ulifanyaje mpaka leo umetimiza mwaka na unaendelea kujifunza?
Nilikaza moyo tu.
Kuna kitu gani cha kuambia vijana wengine ambao hawana mwelekeo na wala hawaoni kitu gani cha kufanya?
Na washauri waje tu wapige kazi. Wasipende ubandi sana.
Wasipende nini hapo? Sijasikia vizuri.
Ubandi.
Ubrandi ndo nini hiyo?
Yaani
Kama brand hiyo wao hawawezi kufanya kazi kama hizo.
Yaani wasipende ubisho sana kwenye vitu kama hivi.
Ah, kumbe ubisho ndo brand. Okay, unamalizia kwa maneno gani kumwambia mtazamaji anayetazama Tiririka wakati huu?
Wakaribie tu
Karibia wapi sasa?
gereji hapa.
Okay, shukuru sana.